Heshima hii lazima tufanye kazi, lazima twendeni tukamsaidie Mheshimiwa Rais, lazima twendeni tukaisemee serikali, twendeni tukamsemee Mheshimiwa Rais. Kazi kubwa imefanywa na inaendelea kufanywa, lakini tusiposema then haitaonyesha impact. Kwa hiyo sote hapa tuliopata heshima hii lazima tukafanye kazi kama timu moja. Ni muhimu sana sana. Wizara ina mambo mengi, lakini sio mengi, inategemea tutakujitoa sisi wenyewe. Tukijitoa kwa dhati, tutaifanya kazi kwa uadilifu na uaminifu na tutafikia malengo makubwa. Mimi nina bahati kuingia wizara hii mwaka 2016 kama sikosei. Nimeingia tukiwa watu wawili tu na kulikuwa na sekta tatu. Kulikuwa sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Nilikuwa mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Konyani. Na tulifanya sana. 2000 na baada ya miaka mmoja hivi Konyani akatoka, tukawa manaibu waziri, kwa manaibu waziri wawili na mimi waziri. Tulikuwa wote bahati mbaya sasa hivi ni marehemu, lakini tulifanya sana hiyo kazi na tulienda vizuri naamini. Na leo tumerudi tena, siku zile ilikuwa hakuna manaibu katibu wakuu. Leo tunabahatika tuna manaibu katibu wakuu, kuna manaibu waziri wawili na kuna waziri. Tuko watu karibuni sita. The big team sasa hivi. Lazima matokeo yaonekane wazi wazi. Kuna tofauti baina walipokuwa watu watatu na watu sita, walipokuwa watu wanne na watu sita. Tofauti ionekane very clear. Na tofauti itaonekana tu kama miradi inakwenda haraka, kama tunafanya maamuzi haraka, kama tunasimamia bila vitu kwa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Tuna timu ya wataalamu wazuri, tuna taasisi kubwa na wataalamu wazuri. Lakini nafikiri sisi wenyewe kama viongozi tu aggressive ya kusukuma.